Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Simba Sports Club Ahmed Ally, kuna tetesi anaweza kaondoka pale Simba Sports.
Watu wala ndio wanawashinda. Ujue mtu bwana akikushinda utamtengenezea vizengo. Hivi leo Mo anaweza kuiacha Simba. Kuna watu wamesema Mo anaiacha Simba. Sasa wewe unaamini kwamba Mo anaacha Simba? Ahmed bin Ali ni mnyama lunyasi wa kufa garagaza. Hata watengeneze propaganda, yule ni msemaji wa klabu ya Simba, na akimaliza wakati wake kitakuja chuma kingine kama yeye au zaidi ya yeye. Simba ni watu wa kuzalisha vitu vilivyo, tunazalisha vitu vilivyokuwa bora.
Ila Yanga
Wao si wanaokota, si unaona wamenunua mpaka msemaji wa Simba. Alikuwaga nani yule mzungu?
Haji Manara.
Wamemnunua mpaka mzungu, sisi tumemnunua mtu. We Ahmed, leo Simba tumemnunua wapi? Leo msemaji wa Simba anaenda kuongelea, anaongelea nyuma mwiko. Wewe uone maajabu. Leo kuna mpaka mashabiki wa Simba ambao wanaongea, wengine wamepewa hela waende kuiongelea wao. Lakini si msemaji wetu huyo. Ahmed bin Ali, Mwenyezi Mungu akuweke ndugu yangu. Uishi maisha male, mdomo wako ukizungumza, kauli ya mdomo wako ni sheria kama vile mahakamani pale kulipokuwa na mzani. Neno la Ahmed ni sheria kama vile la mzani mahakamani. Yaani neno lake likisemwa halina tusi, halina kashfa ndani, halina jeuri, halina zihaka. Linazungumza neno ambalo kila mtu anaweza kulizungumza. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimwambie ndugu yangu na ni familia, nimwambie tu kila laheri, na tumwambie Ahmed bin Ali Mwenyezi Mungu azidi kumweka katika maisha yake yote, ashuhudie Simba ikiwa anabeba kombe la klabu bingwa Afrika. Yeah.
Lakini na majonzi Ahmed Ally hajabeba ubingwa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara misimu minne mfululizo Shabani.
Ahmed Ally majozi yana. Ukienda Masaki ofisi ya Simba makombe kama yote. Na yeye pale na ndo katika kitengo cha habari cha kuzungumzia makombe, na yeye makombe yanamuhusu. Hata akitaka kuchukua aende kulala nalo nyumbani anaenda. Sasa kombe gani jipya?
Hajabeba ubingwa.
Kombe moja tu ambalo la ajabu la ubingwa wa Afrika ambao vilabu vyote havijabeba, lakini fainali yake Ahmed Ally kashuhudia.
Ile ligi kuu
Ligi kuu si tunalo mpaka letu. Sisi tumebeba kombe la ligi kuu, tunalo kabisa klabuni Simba.
tangu aingie madarakani Ahmed Ally katika usemaji hajachukua hata kikombe kimoja. Shabani mpira pesa.
Ahmed Ally acheza, anaongelea Simba. Unapoizungumzia Simba unazungumzia kilichokuwepo kwenye Simba. Leo Ahmed Ally wakati anazungumza kakuta makombe ya Simba yapo kibao, anayaongelea. Sasa unavoniambia kwamba yeye hajachukua, kwani yeye anacheza? Yeye anaongelea makombe yalokuwepo ndani ya klabu ya Simba. Nenda pale Masaki ukaone vikombe hadi kabati limejaa. Msemaji anayezungumzia makombe yale sio Ahmed Ally. Kwa hiyo makombe Simba tunayo sisi, na ndo mabingwa wa muda mrefu, na tumechukua mara nyingi kombe la Kagame. Ahmed Ally hiyo inaizungumzia. Sisi na ndo tumecheza fainali ya kombe la Kafu mara mbili shirikisho 93 na mwaka jana. Sawa. Kuna msemaji gani ambaye timu yake ameizungumzia ikiwa imecheza fainali ya kombe la shirikisho mara mbili kama sio Ahmed Ally toka dunia iundwe? Leo akizungumzia 93 hata kama yeye hakuwepo anaizungumzia Simba. Ahmed azungumzii kombe la leo. Ahmed anazungumzia Simba Sports Club. Leo ukitaja historia ya Simba, mfuate Ahmed Ally, atakupa taarifa za Simba zote.
Ila Ally Kamwe taarifa Yanga sana
Ana na yule sio msemaji, yule Kilaza. Na ndio maana hata siku anatangaza wachezaji alitangaza yeye. Wewe hujamuona kamanda Ahmed Ally wachezaji wote kawatangaza yeye, akina Neo Maema, wakina Rushan Deroki, wakina Wilson Nangu. Haya, muulize yule msemaji wao alomtaja sasa hivi, kamtaja mchezaji gani? Kamtaja mchezaji gani alomtangaza kama yeye afisa habari? Afisa habari kazi yake kutangaza vitu vya klabu. Klabu imesajili wachezaji, afisa habari wao alitangaza mchezaji katika tamasha lao. Niambie wewe, nakuuliza mtangazaji. Ahmed kaingia mule kama kamanda na ulinzi wa kutosha. Hakumtangaza Roshan Deroki, hakumtangaza Yakubu Suleiman, hakumtangaza Mligo.
kamtangaza. Kamtangaza. Kamtangaza.
Huyo ndo afisa habari wa klabu kubwa ya Simba Sports Club, na huyo ndo Mwenyezi Mungu alomshusha kuja kusema habari za mpira katika dunia hii.
Wengine
Wengine wote propaganda tu. Wanaishi ili mradi maisha yaende.
Ali Masanza.
Wote wale propaganda.
Hadi zaka za kazi.
Si unaona wote wale wakina Zaka wote wanang'ang'ania vitu ambavyo haviwezekani. Leo kitengo cha Zaka kina watu wawili. Mpaka mtu aumwe, Ibwe aumwe au Zaka aumwe ndio ya kamati. Ahmed anamkamatia nani yake? Toka umemjua Ahmed yuko Simba, kuna mtu kamkamatia kwamba amemwongelea habari zake. Ila Zaka yuko yeye na Ibwe. Kule kwengine kuna huyo mzungu ambaye sasa hivi hali taabani huku Lakini kuna huyo mwenyewe huyo Sindo Kamwe, kuna Maulidi Kitenge, si kuna nani kama wote. Ila siku ile Mwamba baada ya kumaliza Mbosso Khan tu akaingia yeye huko ana bodyguard. Anamtangaza Yakubu Suleiman mwenyewe peke yake. Au kuna mtu alimsaidia?
Hakuna.
Aliliteka jukwaa lote, uwanja umejaa watu 60,000, anaongea peke yake Mwamba. Lakini wenzetu wasemaji 10, lakini ngoma imedoda vile vile.
SHABANI Mpira Pesa, mwalimu Pantev tangu ameingia katika kikosi cha Simba Sports Club, wengi wao wakasema ni mwalimu wa kawaida, ila anaonyesha dhahiri shahiri katika uwanja wa mazoezi Simba Sports Club inaendelea kuperform na kushinda mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo magoli 2-1. Wengi wao wana Simba wanasema huyu ni mwalimu ambao tunamtaka kwa kutufikisha fainali kombe la kabingwa barani Afrika. Tuanzie hapo kwa Pantev.
Simba klabu yetu ya mpira, hatufanyi majaribio na comedy.
Simba
Simba klabu yetu ya mpira, hatuko kwenye majaribio wala katika comedy. Kuna watu wanajitangaza wenyewe kabla hata mtu hajafanya kazi inayotakiwa uwanjani. Leo ukija kuniambia kwamba mwalimu anasifiwa nje kabla ya zoezi yote halijafanyika, basi wewe itakuwa kichwa chako kibovu. Mwalimu wetu sisi tumemchukua mpaka pale yuko kwenye Simba. Kuna kazi kaifanya huko nyuma ambayo tulioiona. Ndio maana mimi nikawaambia leo watu wanamnadi sijui Duduasha kafunga Ivory Coast goli 9. Si tumemwacha Christian Ateba Mbida kafunga goli 13. Hebu chukua hii goli 9 na goli 13 nyingi zipi? Lakini wa goli 9 ndo Duduasha kasifiwa sana.
Ambaye ni nani?
Duduasha unamjua wewe? Mpaka leo mechi washacheza 2 hana goli wala offside. Hata mechi ya hata offside hana. Sasa leo watu wanaenda kupamba. Mwalimu wao alipokuja yule nani yule Eminem, wamemnadi sana.
Ndo nani?
Eminem si yule mzee wa kukausha Roman foil ya kufungia chipsi.
Roman Falls.
Wamemnadi sana.
Nasikia mnamuombea abaki yule Roman Falls.
Nani? Mwalimu kamfunga Simba na kwa mbovu. Wamwache amfunge tena Simba. Ila si tumemleta Mwamba sasa Mr. Matatu. Yaani ngoma liko Meja Isamuhyo. Ila shughuli inayofanyika kule Meja Isamuhyo, kila mtu anajua kweli Simba wanaumwaga mwingi.
Simba bingwa.
Yaani ligi sisi hatufanyi comedy. Ndio maana kwamba umeona Simba hafanyi comedy. Ligi imeanza mechi 2 chini ya mwalimu Suleiman Abdalla Matola Veroni, mchezaji mstaafu, mchezaji mwandamizi ambaye ni damu ya klabu ya Simba iko katika mwili wake. Kasimamia mechi 2, goli 6, pointi 6, hatujaruhusu goli. Leo amekuja mwalimu Pantev anashirikiana na Suleiman Matola Mwamba. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kwa sababu tunazungumzia uhalisia, hata uhalisia tuliokuwa nao leo wa kuwa katika CECAFA namba 1, katika Afrika nzima namba 5. Hatujapewa na watu ambao waliopewa hela pembeni ili watunadi. Sisi zile pointi tumezipata kwenye pitch. Kwa hiyo hata ligi inapochezwa si tumeanza, basi inshallah tumuombe Mungu chini ya mwalimu wetu tuone nani atakuwa mwamba katika msimu huu. Yeah.
SHABANI Mpira Pesa, tumalize na hili. Kuna Simba Sports Club, timu ya wanawake, Simba Queens mliweza kutinga hatua ya fainali. Kesho mnacheza fainali yenu. Wakati huo Young Africans wakatupuliwa vilago kwenda nje. Maana wao wanacheza mshindi wa tatu. Tuanzie hapa.
Kwanza ni wapongeze Simba Queens. Dada zetu wamekifanya kile tunachokihitaji. Mashujaa ndo watu ambao walitumika msimu uliopita kutuwekea figisu tukose ubingwa. Ila tukawaambia mashujaa, nyinyi mashujaa wa maneno mdomoni, kama vile mnasifua vichochoroni. Sisi watu wa mpira mashujaa tumeenda kuwatandika 2 na kila kitu chetu kimeenda vizuri. Fainali ya JKT Queens na Simba Queens. Kwanza wote ni Queens. Simba Queens, JKT Queens. Fainali ambayo inaenda kuchezesha ma Queens wa mpira wa Tanzania. Unapozungumzia Simba Sports Club, Simba Queens. Unapozungumzia JKT Queens ambao ni watu ambao wanacheza mpira na ni wa madada wa Kitanzania. Leo fainali yetu inachezwa na timu ambazo zinatupa starehe. Juzi JKT Queens wametoka kwenye mashindano makubwa, wamebeba. Mashindano yale Simba tumebeba. Kwa hiyo unapozungumzia mpira wa Tanzania wa wanawake, anaanza Simba, anakuja JKT Queens. Wengine kazi zao kusajili watu ambao Sio haki yao kucheza katika upande huu, lakini wanaenda kusajili kiuni kiuni. Sasa si tuwaambie waje kuangalia fainali pale ya Simba Queens na JKT Queens. Tunaenda kucheza fainali iliyokuwa bora zaidi na watu wataona mpira uliokuwa sahihi na watafurahia mpira hauna vurugu vurugu. Kwa hiyo kesho fainali yetu dhidi ya JKT Queens itakuwa fainali mzuri, na kila Mtanzania anayependa mpira tukutane KMC Complex, wana Simba wote twende tukasapoti dada zetu. Kesho tunaanza kuchukua ngao ya wakina dada na mambo mengine ili yaweze kuendelea. Mimi mwenyewe kesho mapema tu niko pale KMC Complex naenda kusapoti timu ya Simba Queens. Queens, JKT Queens, Simba Queens. Leo watu wanajiita si Princess. Princess nani?
Yanga. Yanga Princess.
Princess Mulo. Princess Mulo yale mabasi ya moshi.
Wamewakimbia. Wamewakimbia.
Wale shughuli hawaiwezi bwana. Unga unga mwana we timu amesajili watu wana vigimbi kama nini. Ule mpira wa wanawake basi. Mnatuletea mpaka vibamia.
Umeona je mimi je siku ile?
Na ndo nani jimimi?
Yule dem mpaka mkasema akapimwe, amefanya yake siku ile, ameonyesha dhahiri shahiri.
Sasa yule si anacheza kule kwa maonevu bwana. Yule anacheza kule sio kwake. Hayo mambo mengine tuyaache tu, ila kule sio kwake. Ujue kuna mambo mengine sio sawa. Tuyaache tu, lakini ile ni Simba Queens, JKT Queens na Siasia Queens, au sio bwana? Zote nani Mashujaa Queens, lakini ukisikia mtu anaitwa Princess basi ndani kuna shida.
Nikushukuru sana Shabani.
Nashukuru sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.